Asante sana ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu kingine cha leo ambacho tumekuandalia kama kawaida kuendelea kujifunza na kuboresha afya ya akili. Tunajaribu kusaidia kuweza kuboresha afya ya akili kwa maana ya ufahamu, kujenga ufahamu wako, kuweza kupata vitu ambavyo pengine ni nadra kuvipata shuleni, lakini sisi hapa tunakuletea kwa bando lako tu. Unapata na unafahamu kitu vizuri sana ambavyo vinaweza kusaidia kukua na kuendeleza kile ambacho unakifanya. Leo somo letu ni zuri sana. Somo letu leo linakwenda kuangalia ni kama mwendelezo kidogo wa kile ambacho tumekiongelea kwenye video zilizopita, zile hatua za biashara. Sasa hatua tutakayoingia ndani kidogo leo kuiongelea ni ile hatua ya coordination, ile hatua ya kuwa na wasaidizi wa kufanya kile unachokifanya. Ni ile hatua ya coordination. Inafika wakati sasa unahitaji mtu wa kwanza kukusaidia, mtu wa pili kuweza kukusaidia kufanya. Tutaingia ndani kidogo sasa kuonyesha namna ambavyo unaweza ukakaa na wasaidizi wako vizuri na wakaweza kukusaidia kukuza na kuendeleza yale ambayo unayafanya. Kama biashara yako inavyotakiwa kuwa na wasaidizi, ni muhimu sana kuwa na msaidizi. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba ambacho nafundisha leo kwamba utambue ni kwamba msaidizi wako ambaye unamweka kwenye eneo lako la kazi kukusaidia, huyu anakuwa sio mbadala wako. Msaidizi sio mbadala wako. Msaidizi ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya kusaidia kukutimizia malengo au majukumu yale ambayo umekuwa nayo kwenye kazi yako unayofanya. Lakini usimfanye kuwa msaidizi kuwa ni mbadala wa wewe kwenye kile ambacho unakifanya. Ninaongea hivi kwa makusudi sana kwa sababu nimeona na nimepita pengine kwenye changamoto kama hizo za kuweza kuwabadilisha wasaidizi kuwa mbadala wangu. Kuna wakati msaidizi anakuja kunisaidia jambo, analifanya, nataka lifanye kwa ukubwa, kwa hiyo ninapomleta kufanya kile kitu namwachia yeye afanye kwa pattern zake, kwa namna yake. Lakini kumbe kama msaidizi anapokuja kwenye kazi yangu anatakiwa asaidie kazi yangu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwenye misingi, mwenye mifumo, mwenye vitu vya kuweza kuendeleza, anayeifahamu na anayeweza kufanya kwa ukubwa ni mimi ambaye ninahitaji kuleta msaidizi. Tunakubali na kupokea creative, kupokea ubunifu kutoka kwa wasaidizi, ule ambao unasaidia kukuza na kuendeleza biashara au kazi unayofanya. Lakini hata siku moja msaidizi asiachwe kuwa mbadala wa mmiliki. Itakuja wakati mwingine sana ambao utamfanya msaidizi awe pengine afanye kazi zako zile ambazo ulikuwa unazifanya. Lakini hata siku moja msaidizi asibadilishwe kuwa mmiliki wa biashara, kwa maana ya kwamba unachokifanya wewe kibaki kuwa kwako pia. Mgawane tu majukumu, ndo maana ya usaidizi. Lakini watu wengi ambao nimewashuhudia na mimi binafsi huko nyuma nimepitia ni ile ambayo, tuchukulie mfano, unafungua duka leo, alafu unamleta mtu wa kukusaidia pale dukani, hata mwezi haujaisha unamwachia duka. Wewe unaanza kufanya vitu vingine nje ya bila biashara, au unakwenda nje ya nchi. Lakini ni vizuri kwenda nje ya nchi kumwacha mtu, lakini mtu yule ni mapema sana kuweza kumkabidhi vitu vyote wakati hajafahamu vitu vingi, hajawahi kutapeliwa, hajui utapeli ukoje, hafahamu techniques zilizoko pale. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukamwachia ukakuta ametapeliwa duka lote, au amefanyiwa kitu ambacho sio sahihi, au kimetokea kitu kibaya kwa sababu ya kutokuwa na uelewa mpana wa biashara. Kwa hiyo wafanyabiashara na wamiliki wa biashara, ambacho mimi nashauri kwa uzoefu wangu, usikimbilie kumwachia majukumu yote anayekusaidia kazi kuwa mbadala wako. Fanya naye, mwelekeze, mfundishe, mpitishe kwenye mchakato, afahamu zile taratibu, afahamu processes. Akishazifahamu taratibu zile ambazo zinapaswa kufanywa, unaanza kumkaimisha majukumu yale ambayo yanastahili kwake. Anaweza kakua mpaka akawa msimamizi mkuu wa biashara yako, haikataliwi. Lakini hata siku moja majukumu yako wewe kama mmiliki Yale ambayo ni ya kiuendelezaji, ya kiuongozaji, ya namna ya kuweza kufanya maamuzi magumu, yale high level decisions, baki nayo ili biashara iendelee kupata ile nafsi yako, iendelee kupata uhai wako na pumzi yako, ili iweze kukua. Pale ambapo unamwachia msaidizi haraka sana, pumzi yako inaondoka pale, inaanza kupumua pumzi ya mtu mwingine, na biashara inaanza kuchukua direction nyingine. Biashara inaanza kutoka kwako, inaanza kuwa kama ni biashara ya mtu mwingine, kwa sababu imekosa pumzi yako, imekosa ile maamuzi na masimamizi yako yale ya juu kabisa, high level decisions. Kwa hiyo ninachokiona na ambacho kimeathiri biashara nyingi hizi hasa ndogo ndogo zinazoanza ni haraka tu mtu anaanzisha duka lake au kibanda au kitu fulani, anaweka msaidizi, yeye anabaki nyumbani amelala, au anakwenda kumtembelea mtu mwingine, au anaenda mahali kwingine, lakini anaacha akitegemea kwamba yule aliyemwacha pale atakuta amefanya kila kitu ambacho angefanya yeye. Ataenda kununua anakonunua sourcing, ataleta, atapeleka store, huyo huyo mtu mmoja. Akimaliza atafanya distribution, ataleta dukani, huyo huyo mtu mmoja. Ataanza kuuza, atafungua duka kama ni duka au ni biashara au ni huduma, atafungua. Yeye ndo anakuwa anaonana na wateja, yeye ndo anaongea nao. Usipokuwepo mwenyewe, kuna patterns za ukuaji huwezi kuzipata. Yale mahitaji ambayo yanatoka kwa mteja kabisa mwenyewe, yule ambaye mnunuzi wa mwisho anakuja dukani kwako au kwenye biashara yako, huwezi kuzipata zile hisia kama wewe haupo. Na mwisho wa siku direction ya biashara inaanza kutokuwa ya kwako, kwa sababu anayeweka direction pale hayupo, ameachwa mtu mwingine mbadala wa mmiliki. Simaanishi kwamba wasaidizi wasiwepo kazini. Wasaidizi ni watu wa muhimu sana, ndio maana tunawahitaji. Hakuna mtu anaweza kufanya kazi mwenyewe akakamaliza kila kitu. Hata mimi nayeongea hapa sasa hivi, chini kule kwenye kazi yangu kuna watu wanafanya, lakini kuna majukumu ambayo ni ya kwangu, ninabaki nayo kama mimi. Haijalishi niko kwenye ngazi gani, yatakuwa tu yanabadilika kulingana na ngazi ninayopanda, lakini majukumu yangu yataendelea kuwa makubwa na kukomaa na kuwa makubwa zaidi kadri ninavyoendelea. Sitaki kutoka kwenye biashara 100% mwili na akili zote. Ni lazima kama sipo physical niweze kuweka mifumo inayoweza kunifanya niendelee kuwepo. Siongei hivi kwa kumaanisha kwamba kila mtu basi abaki ajishikilie pale au amesimama dukani anamwangalia msaidizi anavyofanya. Na maanisha unaweza kuweka mifumo ambayo inakupa taarifa, bado inakusaidia na maamuzi bado unafanya wewe. Haijalishi uko China, uko Uturuki, uko wapi, kokote kule utakakokuwa unaweza ukaendelea kufanya maamuzi ya biashara yako wakati ukiwa uko mbali. Lakini mimi ninachokikataa ni kile unatoka kabisa, unapoteza kabisa dira, hujui stock ikoje, hujui nani ananunua, hujui nani anafanya nini. Unachotaka kuangalia tu ni mahesabu jioni. Leo umeuza shilingi ngapi? Leo umefanyaje? Upate tu ripoti hiyo, alafu baadaye unaanza kulaumu, afanye vizuri kabisa huyu mtu, anapoteza fedha, anatapeliwa, anafanya hivi, kwa sababu umetoa mikono yako na pumzi yako haraka sana kwenye biashara. Mwisho wa siku ile biashara inashindwa kufanya vizuri, na mwisho wa siku ni kulaumu. Hawa wasaidizi ambao tunawaleta kwenye biashara zetu ni wasaidizi kwa maana ya kwamba hawakuwa na uwezo wa msingi wa kuanza yeye mwenyewe. Kwa hiyo anakuja hapa kama shuleni, anakuja kujifunza wakati huu akiwa anatenda. Kwa hiyo mpe muda wa kutosha kujifunza, afahamu misingi na namna ya kuongea na wateja, afahamu misingi ya biashara, afahamu unatoa wapi unachokitoa kabla hujamwachia biashara yako haraka sana. Au biashara, au service, unafanya huduma, unaweza kukuta ni mgahawa, mtu ameweka wasaidizi wa kuweza service, wa kuhudumia wateja wanaokuja pale, au anawapishi chefs, anawaachia ghafla, anapotea kwenye biashara yake, wao wanafanya wanavyotaka. Huduma nyingi unazikuta haziko vizuri kwa sababu sasa zimechukua shape ya wasaidizi na sio shape ya mmiliki. Ukimfuata mmiliki analalamika, mimi nashangaa tu watu hawa, yaani kila nikiwaambia hivyo hawafanyi, kila nikiwaambia hivyo hawafanyi. Sio kwa sababu hawafanyi, ni kwa sababu umeondoa pumzi yako, umeondoa umiliki, umemkabidhi mtu mwingine kwenye ile biashara. Kwa hiyo utalaumu, utalalamika kwamba haiendi vizuri, wananiibia, Wanafanya hivi ni kwa sababu haukuweka pumzi yako, haukuweka mifumo ambayo inasaidia kuweza kucontrol matatizo mengi sana ambayo ukiwepo kwa namna yoyote physically au kwa mifumo inakusaidia kupunguza ubadhirifu. Lakini ukiacha alafu natarajia yule mtu uliyemwacha kama msaidizi awe wewe, ndiyo maana nasema msaidizi hawezi kuwa mbadala wako. Hakuna siku hata moja kutakuwa na misana wawili. Hauwezi kuwa kujizaa ukawa na dabo ukawa na watu wengine 10 wa kufanana na wewe. Haiwezekani. Chukua majukumu yako, wapatie majukumu yao yakiwa na mchakato, processes zile tunaita SOPs, kuna operating procedures ambazo zimewekwa, mifumo ambayo imewekwa inayoelekeza namna ya kufanya. Kama tumekubaliana kwamba tutafika ofisini saa 1, haijalishi ni yeye msaidizi au ni mimi, tufike wote saa 1. Kwa sababu ndio mfumo ambao unatuongoza. Tunafunga ofisi saa 2 usiku, basi tutafunga wote saa 2 usiku, isipokuwa panapokuwa na dharura yoyote ile. Lakini kwa kawaida tutafuata utaratibu ambao tumejiwekea. Hiyo ni haijalishi ni msaidizi au ni wewe. Lakini kuna maamuzi yale ya kuweka uhai kwenye biashara. Nimeona biashara nyingi hasa hizi ndogo ndogo zinapotea, zinapoteza dira, zinapoteza ukuaji kwa sababu mmiliki hata hawafahamu wateja wake ni wakina nani. Hafahamu wakija wanakuta mapungufu gani kwenye biashara. Hafahamu wakija wanakuta na mazingira gani yako pale kwenye biashara. Akifika naye anashangaa na anakuwa mlalamishi. Nimekuta wafanyakazi wangu wamelala. Umekuta wamelala kwa sababu hujaweka pumzi yako ya uhai ya kuweka taratibu na misingi. Umeondoka, umewaacha kiasi kwamba wanaongoza na kujiongoza vile wanavyotaka. Wao wakijisikia kulala wanalala, wakijisikia leo hawafungui hawafungui, wakijisikia leo mmoja asije, kama wako wawili mwingine amshikie mwenzie, anafanya hivyo. Kwa hiyo unakuta tayari biashara au mifumo yote iliyoko pale sio yako tena. Ni kwa sababu umewafanya au umemfanya yule msaidizi kuwa mbadala wako. Kuna watu ambao nafahamu wana majukumu mengine, yani wana ajira labda sehemu nyingine na ana biashara sehemu nyingine. Bado hiyo haikufanyi wewe kuachia mifumo yote kwa msaidizi wako. Ni vizuri kuweka mifumo, kuweka utaratibu ambao unakutaarifu na unasaidia kuweza kuongoza. Tatizo hili liko kwenye hali kubwa sana. Tumeliona hata majumbani kule ambako unakuta mtu analeta msaidizi kama msaidizi wa nyumbani, alafu ghafla anamwacha yeye kuwa kama ndo mtu mwenye nyumba, na wakati anatakiwa tu apewe majukumu yake maalum yale ya kusimamia, kuliko kumfanya mbadala wa wewe ambaye umemleta. Unakuta pako unamleta pale hajui, hana taarifa nyingi, hajui hata aina ya usafi inafanywaje, alikotoka mazingira ni tofauti, hajazoea mazingira ulionayo, lakini unafanya akifika tu wiki moja unataka ameshabadilika, ameshakuwa wewe, ameshaanza kufanya kama unavyofanya wewe, ameanza kusema na kutenda kama unavyofanya wewe. Haiwezekani. Ndio maana unakuta matatizo haya ya watu wafanyakazi wa majumbani ni mengi, kwa sababu wale ambao wanawaleta pia wanakuwa wanachangia kwa kuwakaimisha majukumu yao haraka sana yote, na yeye kukaa na kutulia kwamba huyu mtu atafanya yale yote ambayo ungefanya wewe. Yale ambayo ni ya kwako kama mmiliki wa biashara au kama mmiliki wa nyumba, baki nayo mpaka wakati utakapoona kwamba huyu msaidizi anakidhi, anaweza, anafanya sawasawa na zile taratibu ambazo zimewekwa na umeziweka wewe, au kwa pamoja mmeziboresha na zimekuwa zile ambazo zinafaa kuweza kuboresha kazi yenu, na zimewekwa na zinatambulika. Hizo taratibu ndizo taratibu za msingi. Lakini ghafla unamwachia mfanyakazi wa nyumbani kuwa mbadala wako au muuzaji wa duka kuwa mbadala wako, unapoteza mwelekeo, unapoteza direction ya biashara, unapoteza mwelekeo, kwa sababu mwelekeo ule ambao ingeenda unaanza kuwa ni mwelekeo wa yule msaidizi au wale wasaidizi. Nimesema kama unao watano wote wakawa hawako coordinated, kila mtu ana maamuzi yake, utakutana na maamuzi ya Watu kama watano tofauti, na mwisho wa siku ni kama gari ambayo haina dereva. Labda kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia tunaweza tukaelewa, lakini gari yoyote ambayo haina dereva, kinachofuata ni ajali. Sasa usishangae biashara yako ikifa. Wewe mwenyewe umeacha kushika usukani, umeacha kuendesha, umemkabidhi usukani dereva mwingine ambaye siye wewe. Lakini akiwepo pale mkisaidiana, ukichoka unampa naye anaendesha, na wewe unalala kidogo. Akifika mahali unamwangalia, usiendeshe hivyo, hapo huwa hatupiti hivyo, hapo tunapita namna hii. Wakati anaendesha unamuona, unamsaidia kuwa bora zaidi, na mwisho wa siku unaisaidia biashara yako kuwa bora zaidi kuliko kukimbia ghafla. Umepata wasaidizi, basi wewe unaona umepata watu wa kukusaidia kurelax. Unaanza kuwa mtu wa matamasha, unaanza kuwa mtu ambaye unaonekana kila mahali tu, biashara hauifuatilii, hauiangalii. Hapana, tuangalie biashara zetu kwa ukomavu wake hatua kwa hatua, hasa hatua hii ya coordination, hatua ambayo inahitaji kuwaweka watu wengine kwenye biashara zetu wakati tunafanya, tufanye nao, wasichukue nafasi zetu, ila wachukue nafasi zao na wasimamiwe na waendeshwe na waangaliwe kwa mifumo ile ambayo imewekwa, ambayo umeweka wasimamizi, au kama ni bodi imeweka utaratibu wa kuendesha biashara ile sawa sawa na vile ambavyo mmekubaliana. Lakini ukifanya tofauti tu utakutana na ajali na unalalamika kwamba imetokeaje, nimekuta kinatokea, nimekuta kinafanya hivi. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima uweke usimamizi ule ambao wa kwako na wa wasaidizi wako. Kwanza, mnapokuwa una wasaidizi wanakusaidia kukuza biashara, kwa maana ya kwamba matendo yenu yale mnayoyafanya yanakuwa yanaweza kuleta matokeo makubwa zaidi mkiwa pamoja kuliko vile ambavyo ukimwachia yeye, kwa maana ya kwamba yeye atafanya na wewe utafanya. Kwa hiyo kwa dakika moja mnaweza kuta mmefanya kitu ambacho kingefanywa kwa dakika 10 na mtu mmoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba matokeo yangekuwa makubwa zaidi. Ndio maana hata tunaleta wasaidizi kwa sababu ya kuweza kuongeza matokeo. Lakini unapoleta mtu wa kukusaidia dukani, unaleta mtu wa kukusaidia ofisini, alafu unamkabidhi majukumu yote anakuwa yeye, maana yake ni kwamba umeendelea kupunguza performance, matokeo na utendaji wa taasisi unadorora, unakuwa chini, kwa sababu tena imebaki ni mtu mmoja badala ya wawili. Tunategemea wakiongezeka wakiwa watano, matokeo yao ya watu watano, na wewe ukiwepo, sio watano alafu wanakuwa matokeo ya watu wanne, tayari umepunguza. Kwa hiyo mmiliki wa biashara au mmiliki wa taasisi au kiongozi yoyote anapokuwa na msaidizi, hapaswi kumbadilisha msaidizi kuwa mbadala wake. Ni mtu ambaye anasaidia, lakini bado anahitaji kuwa chini ya mwongozo na dereva, ambaye dereva ni mmiliki au mwendeshaji mwenye ile biashara. Asante kwa kunisikiliza. Ninaamini video hii fupi itakuwa imekusaidia kuweza kujifunza na kuona namna ambavyo hautafanya kosa la kumwacha mtu asimamie biashara kwa niaba yako, asimamie kazi kwa niaba yako, na wewe ukajitoa kabisa 100% ukaondoka. Hakikisha upo unaangalia either kwa mifumo au physically, uwepo uweze coordinate mpaka wale watu wapate DNA yako, waelewe namna ambavyo unaongoza mambo, ndo uweze kuwaacha. Lakini pia usiwaache 100%, uweze kujipunguzia tu majukumu ili majukumu yako yawe ya high level, ili uweze kufanya vizuri zaidi. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe kukuza hii show. Asante sana, tukutane wakati mwingine.